Lava Lava bado, yani nyimbo zake mimi nimesikiza sio mbaya, ni nzuri, lakini bado ile nyota yake bado mimi sababu hata Lava Lava yani hata nyimbo zalizotoa huwezi kuzisikiliza kuzirudia rudia. Bado yani nyota yake bado, nisisemi kwa ubaya, lakini nahisi labda alikuwa na sehemu nyingine angeweza kuperform kwenye kazi nyingine, lakini kwenye mziki yani ndio maana nakwambia yani amshukuru sana DIAMOND. Sio msanii mbaya, ila kuna watu wanabebwa na watu.
Nataka kuambia Lava Lava kutoka Wasafi kwa maana mziki wake umekwisha.
Sisemi hivyo bro. Yule ni binadamu. Kusema kwamba umekwisha ni uongo. Yaani ni uongo kabisa, ila apambane. Apambane sana bro. Yaani apambane.
Nyota yake haijang'aa.
Apambane. Kama ndo kuna nini wanasema waganga sijui nini, basi akaoshe mapetepete haya, avae sana, avae sana mapetepete.
Nyota yake ndogo.
Ndogo.
Alikuwa anatembea nyota DIAMOND pale Wasafi.
Sio nyota ya DIAMOND, si ushakuwa Wasafi? Si ndio maana inaitwa Wasafi? Bro, tukubali tukatae, DIAMOND si kijana mwenzetu. Kuna namna ambavyo alivyojitengeneza yeye na ile fan base yake ya Wasafi nzima. Ukiwa pale, hata mimi sasa hivi nikienda pale sasa hivi DIAMOND akinishika mkono tu hivi, bwana huyu Mr. House.
Jengeni nyumba kwa huyu.
Kwa huyu mimi nimeshaondoka.
Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni wakati mwingine tena ambapo nazungumza na watu ambao kwa hakika ungetamani uwasikilize ama ungetamani uwatazame juu ya mazuri ambayo amekuwa akiyafanya kila kukicha, na nikukumbushe tu ya kwamba moja kati ya sekeseke ambalo linaenea sasa hivi mtandaoni ni kuhusiana na DIAMOND Platnumz sambamba na MBOSSO, huku kwa mbali akihusishwa Lava Lava, wengine wakija kumtaja zaidi na Baba Levo. Tukio ambalo limeenea sasa hivi mtandaoni ni kuhusiana na vile ambavyo watu wanasema kwamba DIAMOND design kama anawakunjia wasanii wote ambao wametoka kwenye lebo ya Wasafi, kwa maana kwamba MBOSSO na Lava Lava. Nyundo TV tukasema tusiliache hili lipite. Wacha tutafute miongoni mwa watu ambao wanafahamu mengi sana kutoka Wasafi, watu wa karibu kabisa wa DIAMOND Platnumz. Nazungumza na Mr. House Building Solution, mmoja kati ya vijana ambao wameshawahi kukaa na DIAMOND kwa karibu kabisa. Nikukumbushe tu ya kwamba huyu ndiye fundi ambaye amemtengenezea DIAMOND nyumba yake ya Madale miaka 10 iliyopita. Nyundo TV tukasema wacha tumtafute atuambie vile ambavyo yeye anamfahamu DIAMOND na hiki ambacho kinaendelea. DIAMOND anaweza akawa anahusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwadidimiza vijana hawa wasiweze kujitafutia riziki yao. Nyundo TV tunazungumza na Mr. House Solution. Mzee wangu unakuaje?
Poa, mambo vipi kaka?
Mambo yanaenda.
Shwari.
Bwana, wewe ni miongoni mwa watu ambao kwa hakika umeona ama unafahamu kile ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni, kuhusishwa kwa DIAMOND sambamba na kina MBOSSO, Baba Levo katajwa humu ndani, kina Lava Lava, Mr. House Building Solution. Nimesema nikutafute kwa vile ambavyo unamfahamu DIAMOND, umeishi naye, umekaa naye, umemfanyia kazi. Tuambie, unahisi DIAMOND ana uhasama kiasi gani ama DIAMOND anaweza kuwa ni mtu mwenye uhasama kuweza kuwadidimiza vijana hawa?
Swali lako zuri, lakini mimi kwa nafasi ambayo nimepata ya kukaa na DIAMOND, sababu mimi nimekaa naye ujue kidogo kwa uchache, kwa sababu DIAMOND nyumba yake ya kwanza anajenga Madale, mimi ndo nimehusika kuijenga ile nyumba. Na mara nyingi alikuwa tunakuja tunazungumza naye, alikuwa mshikaji yani, unajua, na mimi ndo nilikuwa kila kitu pale kwenye swala zima la ujenzi. Kwa hiyo kutokana na ule ukaribu wa mimi na DIAMOND kwenye swala hilo la mimi kukutana naye site, mimi namfahamu kwa uchache, unanielewa. Alafu mimi nimemfahamu DIAMOND akiwa bado sio DIAMOND huyu wa leo yani. Kwa sababu ukipiga mahesabu nyumba ya Madale sasa hivi ina takriban miaka 14 nyuma iliyopita. Kwa ukizungumzia miaka 14 nyuma, maana yake DIAMOND sasa hivi kashakuwa mkubwa zaidi ya alivyokuwa pale. Lakini mtu unamjua tu roho yake anavyoanza mpaka anapokuwa sasa hivi, naamini hawezi kuwa amebadilika roho kwa kiasi hicho. DIAMOND ni mshikaji. DIAMOND ni mtu ambaye ukiwa naye kwanza lazima ufanikiwe. Yeye mwenyewe ndo kauli mbiu yake kwamba ukiwa naye yeye anataka na wewe ufanikiwe. Sio kwa kuambiwa story. Unajua kuna watu wanamzungumzia DIAMOND hawajawahi hata kukaa naye. Mimi kwa kukutana naye kabisa hivi yani. Umenielewa? Yaani ni mtu ambaye yeye apendi ufungamane naye alafu upoteze. Unanielewa? Lakini sio DIAMOND tu. Kuna ma DIAMOND wengi. Mimi mwenyewe pia nina DIAMOND wangu kwenye sekta yangu. Unajua tukimzungumzia DIAMOND, mimi naweza kusema ndo role model wa vijana wengi sana. Mimi mwenyewe ni role model wangu kwenye swala zima la utafutaji, harakati zake, maisha yake kwa ujumla. DIAMOND ni CEO wa Wasafi.
Mimi hapa ni CEO wa Mr. House Building Solution. Sasa kwenye makampuni unajua kuna, yani hauwezi siku zote ukawa hapa. Kuna siku utakuwa hivi, kuna siku utakuwa hivi, kuna wakati utapishana viswahili na wafanyakazi, kuna wakati utaachana na wafanyakazi wako, wataenda watadisappear, kila mtu atapita njia yake. Sasa sisi ma CEO tumekuwa tuna bahati mbaya sana, na hapa ndo tunapoonekanaga tuna roho mbaya. Lakini mimi nitakupa mfano wa vitu vitatu, ama nitakupa uhalisia wa binadamu ambao wanafanya jambo moja lakini ni watu watatu tofauti. Kwenye binadamu wa aina tatu ambao wanafanya kitu kimoja, kuna majina mimi nitawapa leo hapa. Sawa eh? Mtu wa kwanza tumweke kwenye kundi la CEO mwenyewe, yani mwanzilishi wa lile jambo, mwenye original yake. Sawa eh? Alafu mtu wa pili tumweke, mimi nampa jina la copycat, yani mtu ambaye ana copy kutoka kwa original ambaye ndio yule CEO. Alafu mtu wa tatu ni mtu wa tamaa, yani yeye ana passion na lile jambo, ana focus nalo lolote, wala ana talent nayo yoyote, ila tu kwa sababu kaona huyu CEO ambaye ndio original na huyu copycat wamefanikiwa, basi yeye anaweza naye analifanya kwa tamaa. Huyu tunamweka kwenye kundi la mtu ambaye mwenye tamaa. Kwa hiyo watu watatu wote wanafanya kitu kimoja, lakini mwenye jambo lake yupo, na ni swala la muda tu. Sisi ma CEO ama watu ambao tunaanzisha mambo fulani alafu watu wanatukopi, mara nyingi sana huwaga hatufeli. Ukishakuwa unalikumbuka ama unalijua kwamba kuna watu aina tatu. Yaani hawa watu aina tatu, wewe ukiwa ndio uko juu pale ambao ndio wewe ndio original, hawa watu wawili wasikupe stress, wasikuchanganye kabisa, wasikutoe kwenye reli, kwa sababu ni swala la muda tu. Mimi nitakupa swali hata wewe mwenyewe ndugu mtangazaji. DIAMOND kashapita kwenye competition nyingi sana, kashashindanishwa na watu wengi sana, lakini leo hii wako wapi? Jibu ni kwamba hawapo, bado DIAMOND yuko pale pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengi wanaoleta competition na DIAMOND, wengi ni watu ambao wanamcopy, ndio hawa ma copycat. Yaani copycat hawezi kukaa kwenye ule ubora kama yule mwenye original yake bado anaendelea kuwepo, hajafa na anaendelea kuperform. Yaani copycat hawezi kukaa pale. Huyu mtu mwenye tamaa ndo kabisa hawezi kukaa pale. Ndio maana nimekuambia ni swala la muda. Wanafeli vipi? Wanafeli wapi? Copycat ni mtu ambaye anategemea mwenye original yake afanye jambo, yeye akopi kutoka kwa yule ambaye mwenye original yake. Kwa maana hiyo sasa, yani hata afanye vipi, wale maobserver wale watazamaji hawawezi kumuona yeye kabla hawajamface yule mwenye original yake. Na ndio maana leo hii DIAMOND mashabiki wake wako vile vile na wanazidi kuongezeka, kwa sababu ana mtu ambaye anafanya vitu vya kitofauti. Yaani tungempata mtu ambaye anafanya vitu vya tofauti na anavyofanya DIAMOND, ndio angekuwa mpinzani wa DIAMOND. Lakini kwa sasa hivi bado tunaona watu wanamkopi tu yeye. Hata wasanii ambao tunawaona ni wakubwa, ambao wana majina makubwa, bado wanapita njia zile zile. Umenielewa? Mimi ni nadili na masuala ya ujenzi, lakini entertainment nafuatilia. Nimeona kwa baadhi ya wasanii wake, sitaki kuwataja majina, wengine wameachia ma IP yao sijui manini, wanafanya wamezindua kwenye maboti, kwenye mayachi na nini. DIAMOND kashafanya miaka mingapi hivyo vitu? Kitambo. Kwa hiyo fanya vitu vya kitofauti ambavyo DIAMOND hajawahi kufanya, ili wewe sasa uje na CEO wako, uje na original wako. Lakini sasa hivi kile utakachokifanya, DIAMOND ndo kaanza kutembea na mabodyguard, wewe unakuja kutembea na bodyguard. Kwa hiyo wewe sisi hautu surprise.
Hamna kitu.
Hamna kipya. DIAMOND kaanza kutembea na private jet, wewe nayo unatembea na private jet. Kwa hiyo yani mambo ni yale yale. Yani wewe si ukifanya tunajua kabisa Simba alishafanya. Mimi sio team DIAMOND. Lakini mimi naongelea kwenye uwanja, sababu na mimi pia nina watu ambao labda nilikuwa nao kwenye sekta yangu ya ujenzi hii, nimewafundisha na masite foreman wangu ambao sasa hivi na wengine nao wana mpaka naonea huruma. Yani unakuta mtu kaja tu kakutana na wewe hata mimwaka ana naye kaona kama wewe unapata, naye anaenda kufungua kitu chake, anaenda mtandaoni naye anajiita Mr fulani au Mr fulani. Sasa kuna wakati unaangalia sasa huyu ajui anachoenda kukifanya, ila kwa sababu ananiona mimi labda kama pale nje unaona nimepaki pira lile, kuna hali ya pale nje, si umeiona ile ofisi kama hivi, utatoka nje utaona hapo maofisi 77 namiliki gorofa. Kwa mtu anaona hizi, anaona Mbona Mr. House anatembea? Kumbe na sisi huku tuna mitihani yetu ambayo tunakutana nayo. Kwa hiyo ukiingia kwa tamaa kwamba mtu fulani anafanya kitu fulani na mimi nitaweza, utoboi.
Kabla sijaja hapo kwenye kampuni ya Mr. House Solution, Building Solution hapo kwa hao ambao wametoka kwako na wao wameanzisha kampuni zao. Turejee kwa DIAMOND. Inasemekana kwamba DIAMOND msanii yeyote ambaye atatoka kwake lazima atakuwa adui yake. Nataka nifahamu hivi, wewe unaitazamaje? Kwa maana kwamba MBOSSO, Lavalava kwa sasa ni maadui wa DIAMOND.
Yaani ndo tunarudi kule kule. Sisi ma CEO ama na mimi tumejipa jina la original. Uwaga hatunaga roho mbaya. Ila tunaowapa sasa hivi vitu kwa sababu wao wakiwa wanakuja, kwa mfano mimi na watu nawapokea kwenye sekta yangu hii ya ufundi, unawatoa tu matopeni huko na nini, afu mwisho wa siku unakuwa nao, au sio? Ukishakuwa nao unawashika mkono, unaamini ni vijana wenzangu, tena tukafanya 1 2 3. Ni the same na kwa DIAMOND. DIAMOND tunawaona wanavotoka. Tumemuona MBOSSO alipomtoa, tumemuona watu kibao tunawaona. Anachukua watu kwa upendo kabisa. Sasa watu wakishafika pale wanaanza kuingiwa na tamaa. Unanielewa? Sio mbaya mtu kutoka kwenda kujitegemea kwa sababu huwezi kuwa kwa DIAMOND. DIAMOND sio Mungu. DIAMOND anatakiwa naye kuna wakati awe free, awachukue wengine ambao wanastahili kukaa pale awasaidie ili tupate vijana wengi ambao wana majukumu yao, wana cha kufanya. Shida inakuja unapotoka sasa. Unapoanza kupata 200 300 ndio kiburi kinapoanza. Yaani ukishatoka sasa, yule ambaye alokutoa huwezi kumwaza tena. Ndio sisi tunaonaga sasa mieyusho. Lakini kama mtu unatoka unakuwa na adabu zako, unakuwa na discipline zako, mbona shega tu.
Kweli ambalo linaendelea, kuna namna yote ambayo unahisi Lavalava au MBOSSO kashaye kumletea kiburi DIAMOND?
Unajua sisi tuko nje, sisi tuko nje ya game. Hatujui yanayoendelea. Mimi nikuulize swali. Wewe unahisi DIAMOND ana sababu gani ya kumchukia Lavalava na yule nani MBOSSO? Yaani ana sababu, kwa sababu nikwambie tu. DIAMOND ni mkubwa kuliko MBOSSO. DIAMOND ni mkubwa kuliko Lavalava. DIAMOND ana hela kuliko wao wote. DIAMOND star kuliko wao wote. DIAMOND ana kila kitu kuliko wao wote. Sasa hata kama DIAMOND ana roho mbaya, yani yeye anamchukia MBOSSO kwa sababu hata ifanyeje MBOSSO hawezi kuwa DIAMOND.
Ndio.
Kwa sababu gani? Tunarudi kule kule. Njia anazopita MBOSSO ndio njia ambazo DIAMOND kashazichonga muda mrefu, long time. Kwa hiyo yeye atafanya kwa nafasi yake, atapata riski, lakini kumfikia DIAMOND, labda DIAMOND afe bro, au sijui labda aumwe apate malazi alale kitandani, lakini kwa kusema tu kwamba eti kwa DIAMOND apige kazi na watoto wengine wapige kazi, mimi sio team DIAMOND, lakini labda wafanye vitu vya tofauti, waje na sanaa nyingine ya kitofauti. Sababu DIAMOND ana media, DIAMOND ana makampuni kibao, DIAMOND wewe she.
Tukirudi kwenye kampuni yako, umechukia hawa ambao wametoka kwenye kampuni yako kwenda kuanzisha kampuni zao?
Sijachukia, lakini unatokaje? Ndio tunarudi pale pale. Mimi nakubless. Unajua sisi tunapendaga sifa mwanangu, asikwambie mtu. Yaani mfano ukitoka kwangu ukanishukuru, ukaniita blaza blaza nini, hata za kunipelemba za kinafiki zile. Yaani sisi ndio tunaona shege. Ila ukitoka kikiburi kiburi nini, tunakumind, tunaona kumbe umekuwa. Kwa na sisi tunakuwa tunatumia sasa ule ukubwa wetu.
Au kuna namna yote wanakuibia wateja zako?
Hizo sana tu. Tana hizo nyingi. Hizo ndio kibao yani. Lakini sasa ndo tunarudi kule kule. Utaniibia mimi mteja wangu lakini uto perform kama ninavyo perform mimi. Ina maana mwisho wa siku ndo tunarudi sasa. Huyu copycat huyu sasa atafanya kazi lakini sio kwa kiwango kama cha Mr. House. Maana yake bado yule mteja ataikosa ile test ya Mr. House. Huyu wa tamaa watatu, mtu wa tatu huyu sasa. Wale katika wale watu watatu niliowazungumzia ndio kabisa. Yaani yeye anaweza akashusha bei kwa tamaa lakini mwisho wa siku kazi zisiishe, ndio unakuta matapeli sio kanizulumu. Kumbe hajakudhulumu, ila wewe umeingia kwenye mfumo wa mtu ambaye ana tamaa. Mr. House kakwambia hii kazi milioni 5, ukaja kwa huyu mtu mwenye tamaa, mtu wa tatu anakwambia milioni 2. Sasa ina maana mimi kwenye hii kazi nilikuwa napata faida milioni 3. Sio kweli. Kwa hiyo huyu jamaa anakushushia kazi, lakini ile kazi haitoisha, ndio yale mambo ya polisi, mambo ya nini, mambo ya nini. Na huyu mtu wa copycat anaweza akashusha, sababu hao hawezi kufanana na mimi. Mimi obviously lazima nitakuwa juu kwenye kupatana. Lakini sasa huyu wakati mtu wa copycat hawezi kukupa test yangu. Huwezi kuipata mpaka umcheki Mr. House.
Mimi naamini mtu mmoja aweze kufanya jambo. Kampuni ya Mr. House Building Solution ilisimama uwepo wako na uwepo wa hawa ambao wameondoka. The same to kwa DIAMOND. DIAMOND amekuwa imara sana kwa kuwa yeye kina Lavalava na MBOSSO sometimes wanashirikiana kwenye masuala mazima ya kutunga. Wale sasa hawapo, MBOSSO na DIAMOND, MBOSSO na Lavalava hayupo. Unahisi DIAMOND atayumba?
Nauliza hivi kwa sababu wapo ambao wanaamini kwamba DIAMOND alikuwa anaandikiwa na MBOSSO. Ukimaliza kujibu hili uje ujibu kwako wewe sasa. Wale kuondoka, unahisi kampuni yako kuna namna yote ambayo itayumba? Tuanze kwa DIAMOND.
Kwa DIAMOND, wewe unaona DIAMOND anaweza akashuka kwa sababu eti MBOSSO kaondoka?
Kabla hujajibu hivyo, unaamini kwamba MBOSSO DIAMOND alikuwa anamwandikia MBOSSO alikuwa anamwandikia DIAMOND baadhi ya nyimbo?
Sasa swala la kuandikiana, unajua nikwambie kitu. Sisi mimi mwenyewe sometimes mimi mwenyewe katika harakati zangu za kimaisha nyuma huko nishakaaga ma studio, sawa? Kwa washikaji unaenda unawatembelea, unaona. Swala la kuandikiana ma studio sio kuandika. Hadi sisi tumeona ile juu hata DIAMOND mwenyewe asiseme kama amemwandikia MBOSSO. Mimi kwenye hilo mimi sio team DIAMOND. Ni tumeona DIAMOND alikuwa anaingiza ingiza si melody, si ile sio kumwandikia. Zile ni idea. Unanielewa vizuri? Mimi nyimbo ya ile Dogo Anajua ndio maana tunamchukua ya Dogo Janja ile. Ile nyimbo inatungwa, mimi niko studio, Tundamani amemleta Dogo Janja kwa Mubaizo. Kuna producer wa zamani anaitwa Mubaizo. Mubaizo Feeling anaitwa. Ndio Dogo kachukuliwa na Tundamani, yule Tundamani na Mubaizo ni washikaji. Ndio Dogo akaenda kurekodi, lakini ile nyimbo uasilia wote kaiandika nani? Tundamani. Watu wanajua hilo? Hawajui. Wanajua Dogo Janja. Ile Dogo anajua ndio maana tumemchukua, ndio kwa mara ya kwanza Dogo anarekodi. Unanielewa? Kwa hivyo vitu vipo. Yaani hivyo ni hata sisi kwenye, kwani mimi nikuulize swali? Kwani mimi ninavyoitwa Mr. House Building Solution, mimi ndo najenga? Mimi ndo napaua? Mimi ndo naeka tiles? Mimi na watu wangu na vijana wangu. Watu wananipa kazi mimi kwa sababu mimi nishakuwa professional. Ina maana mimi ni kama tuseme na wachunga wale watu ambao wananifanyia kazi zangu, kwa sababu bosi ikifanyika kazi mbaya yeye hawezi kuona. Ila mimi nina jicho hapa, bwana, hii kazi yangu hii sio nzuri, wewe rekebisha hapa, ikitokea mistake ya hasara tuna fix. Kwa hiyo kitendo cha watu kuondoka, ndio maana narudia tena, watu wataondoka, watakuja wengine, maisha yanaendelea. Kwa DIAMOND kaanza na MBOSSO na ule Lava Lava tu. So walikuwepo kina Harmonize wako wapi sasa hivi? Kwa watakuja watu, ndo fursa vijana sasa hivi wahangaike sasa kutafuta fursa kwa Simba pale, waende watoe proposal zao, watu waingie, watupe burudani watu wengine.
Lava Lava alilalamika siku mbili nyuma, kama sio siku moja, kwamba mimi ndiye msanii ambaye naongoza kufanyiwa fitina kila ninapokuwa nimetoa jambo na bebeshiwa juu habari zingine, kwa maana kwamba ametoa EP yake, baada ya pale ndio anaanza sasa DIAMOND na Zu, naamini kwamba DIAMOND na MBOSSO, Baba Levo kaingilia kati, kama vile watu waende kwenye upepo wa DIAMOND wasisikilize kazi ya Lava Lava. Akaja Romy Jones ambaye ni DJ na ni brother wa DIAMOND akasema kwamba wewe ufanyiwi fitina ila nyimbo zako sio nzuri, kwa maana kwamba nyimbo zako mbaya. Natamani nifahamu wewe vile ambavyo ukimtazama Lava Lava akiwa anaimba yeye kuanzia alipotoka mpaka muda huu, ni kweli unakubaliana na Romy Jones kwamba Lava Lava nyimbo zake sio kali ndio maana haendi, ama ni kweli hana nyimbo nzuri?
Brother, kuna watu inabidi washukuru watu kwenye haya maisha. Kuna watu inabidi washukuru watu. Unajua kwa nini nasema hivi? Kwa mtu ulomzungumzia ni msanii mkali sana. Lava Lava anajua kuandika vizuri sana. Ila mimi ningekuwa Lava Lava nisingeondoka Wasafi bro. Ningefia pale pale.
Kwamba Lava Lava amekosea.
Yaani unajua kila mtu ana nyota yake. Narudia tena, Lava Lava ni msanii mzuri, namheshimu, anajua kuandika, anajua kuimba vizuri, ana ghani, yani ana mashairi. Lakini nyota. Unajua kuna wakati unaweza ukawa sehemu ukawa unapata riski, alafu usijue riski yako inatokea wapi. Alafu ukataka wewe kwenda kujitegemea, ukaporomoka ukashuka. Riski ina siri bro. Yaani riski, ndio maana hata sisi ambao tunaamini kwenye ndoa, unaweza ukaoa mke, ukimwacha unafilisika. Mungu alivyo ana sababu. Yaani Mungu, kuna mtu yeye riski yake kubwa sana kuliko wewe. Sababu Mungu kagawa kwa mafungu, kila mtu ana fungu lake. Lakini kupitia fungu la mtu fulani, ule wingi wa fungu lake na riziki yake, wewe ukaneemeka. Kwa ule mtu ukiachana naye, maana yake wewe utabaki kuwa na lile fungu lako lile lile dogo lile ambalo wewe kuperform nalo ni issue. Kwa hiyo sasa utachagua wewe kukaa na lile lile fungu lako dogo au kwenda kwa ule mtu mwenye riziki ukawa kila siku unapata. Ndio kilichotokea kwa Lava Lava. Lava Lava bado, yani nyimbo zake mimi nimesikiza sio mbaya, ni nzuri, lakini bado ile nyota yake bado miss. Sababu mimi hata Lava Lava, yani hata nyimbo zalizotoa huwezi kuzisikiliza kuzirudia rudia. Bado yani nyota yake bado, nisisemi kwa ubaya, lakini nahisi labda alikuwa na sehemu nyingine angeweza kuperform kwenye kazi nyingine, lakini kwenye mziki yani ndio maana nakwambia yani amshukuru sana DIAMOND. Sio msanii mbaya, ila kuna watu wanabebwa na watu.
Nataka kuniambia Lava Lava kutoka Wasafi kwa maana mziki wake umekwisha.
Sisemi hivyo bro. Yule ni binadamu. Kusema kwamba umekwisha ni uongo. Yaani ni uongo kabisa, ila apambane. Apambane sana bro. Yaani apambane.
Nyota yake haijang'aa.
Apambane. Kama ndo kuna nini wanasema waganga sijui nini, basi akaoshe mapetepete haya, avae sana, avae sana mapetepete.
Nyota yake ndogo.
Ndogo.
Alikuwa anatembea nyota DIAMOND pale Wasafi.
Sio nyota ya DIAMOND, si ushakuwa Wasafi? Si ndio maana inaitwa Wasafi? Bro, tukubali tukatae, DIAMOND si kijana mwenzetu. Kuna namna ambavyo alivyojitengeneza yeye na ile fan base yake ya Wasafi nzima. Ukiwa pale, hata mimi sasa hivi nikienda pale sasa hivi DIAMOND akinishika mkono tu hivi, bwana huyu Mr House.
Jengeni nyumba kwa huyu.
Kwa huyu mimi nimeshaondoka. Hii unabwata.
Ila ni fundi wako, wewe ni fundi wake, ulimjengea nyumba tangu Madale, kwa maana hajaipenda akupe deals, maana yake ni akutangazi.
Sasa unajua kuna kitu kimoja, nyakati zinabadilika. Sawa? Nyakati zinabadilika. Mimi nimemjengea DIAMOND nyumba miaka 14 iliyopita. Sawa? Lakini baada ya yeye, mbona kuna wasanii wengi nimemjengea Madii ambaye alinikutanisha naye huyo huyo DIAMOND. Nimemjengea Madii Magoba. Nimemjengea Babu Tale Malamba ambaye shavu lilitoka kwa huyo huyo DIAMOND.
Au kuna namna yote ambayo umemkwaza DIAMOND ndio maana akuweki karibu sasa hivi kwenye nyumba zake? Maana DIAMOND anajenga kila kukicha.
Sasa tunarudi kule kule miaka 14 mpaka kufikia leo. Yaani ndio maana nimekuambia DIAMOND ambaye mimi nimemjengea. Kwanza nyumba ya Madale unajua ina miaka 14, unalijua hilo mpaka sasa hivi kufika leo, yani mwaka huu. Kwa hiyo ni way back. Ni nyuma sana. Na sio kwamba labda anifahamu. Mimi before ya DIAMOND kukutana naye kwenye maisha ya kujenga, mimi na DIAMOND tunafahamiana kwa sababu mimi kwetu Manzese Darajani, Stikona kule, DIAMOND kwao watoto wa pepo kule Tandale kule, Tandale elimu kule. Sawa? Kwa hiyo hatujawahi kuwa pamoja kwenye michezo. Sasa mimi na DIAMOND tumepishana mwaka huu mmoja. Kanizidi mwaka mmoja tu. Lakini tukikutana tulivyokuwa tunakutana site sasa ukiambia wewe mtoto wapi? Kwa sababu DIAMOND anapenda sana story zile za uswahilini uswahilini zile. Sehemu fulani unapajua, sijui Chakabovu, sijui nini. Sijui Tandale sehemu gani, unaambia sababu mimi mwenyewe pia nimesoma Tandale Maguniani. Unanielewa? Kwa hiyo yani ni mtu ambaye DIAMOND hata kama ulikutana naye miaka 30 nyuma, yani hakusahau. Ndio uzuri wa ule mshikaji. Yaani mimi leo hapa kwa mfano niende au labda nipate bahati, kwa sababu sasa hivi DIAMOND ni tajiri, ni sio mtu ambaye unaweza kukutana naye tu kama mwanzo. Unanielewa? Ila kama napata zali la kukutana naye tena, nimeondoka kwa sababu anisahau.
Mara mwisho ulikutana naye lini?
Muda mara ya mwisho nakumbuka aliniitaga Wasafi kipindi iko Sinza. Ile Wasafi ile kabla hata ile Wasafi TV na Wasafi Radio. Kipindi Wasafi wako Sinza wamepanga jengo Sinza. Harmonize hajatoka. Namkuta Harmonize anasukuma geti pale. Mimi nina hela, Harmonize anaburuza geti ndo ananifungulia mimi na Madii ameniambia nakupitia hapo Manzese. Madii ananipitia, DIAMOND anakuita, nenda kumalizia hela yangu ya balcony baada ya kufanya installation ya balcony zile baluster. Kwa DIAMOND kuna sehemu tulimwekea baluster kwenye gym na sehemu ya swimming. Naenda pale tuko na Prado la Madii nani Harmonize anafungua geti tunaingia ndani.
Kuna uwezekano hata namba zako kawa hana sasa hivi.
Of course DIAMOND kashapita kwenye maisha na watu wengi sana. Kwa sasa hivi sidhani kama atakuwa tena.
Lakini kwa status yake kuna namna yote unaweza kutafuta namba yake ukamcheki mzee, kama kuna deals nipe, maisha ndo haya.
Sasa hivi kashakuwa na watu wengi. Yaani sasa hivi labda nione tu mwenyewe kama hivi labda au labda sijajua kwa sababu sisi ni binadamu. Lakini mimi hivi siwezi kwa sababu na mimi pia nina michongo yangu ujue na mimi niko busy. Sio kama labda mimi nimepoteza, hamna. Na madili hapa sasa hivi kwenye kompyuta au na project mpaka nyingine sielewi. Yaani sielewi nazifanyaje. Umenielewa? Kwa hiyo kama mimi nikikutana na DIAMOND sio kusema labda naenda kuanza upya au labda naenda kufanya nini, hapana. Ila katika kuongeza, kwa sababu yeye kashakuwa mtu mkubwa, ina maana kuongeza tu status na kunifanya niende mjini zaidi. Kwa sababu mimi kwenye swala la masimu mitandao hakuna mtu ambaye anifahamu kwenye sekta ya ujenzi. Umenielewa? Mimi YouTube channel yangu ina watu karibu 60,000 sasa hivi. Followers wangu. Umenielewa? Nikienda sijui Instagram, TikTok huko sasa hivi ndio usiseme. Video zangu zina trend tu, hakuna mtu ambaye anifahamu. Lakini siwezi kukataa booster la DIAMOND, nitakuwa mpumbavu sasa. Yaani nitakuwa staki hela au
Kuna hili ambalo linazungumza muda huu, Baba Levo kama ni mtu ambaye anatumika na DIAMOND, kwa maana kwamba DIAMOND sometimes anamtuma Baba Levo, zungumza hili, sema hili. Kama hili ambalo limetokea sasa hivi la MBOSSO Inasemekana kwamba Diamond na yeye alishiriki kumwambia Baba Levo ili aseme. Wewe ni mtu ambaye walau ulishawahi kukaa karibu na Diamond. Ni kweli Diamond huwa anafagilia machawa design hii kiasi kwamba anaweza akampa hili bwana sema kwenye jamii?
Unajua sisi tusichokijua ama nyewe msichokijua, kabla ya haya mambo kufika sisi kuyafahamu, huku nyuma kunakuwa kuna vuguvugu la maneno maneno. Wale watu wanakutana, washikaji wa MBOSSO sometimes ndio washikaji wa Diamond. Sawa. Washikaji wa Diamond ndio watu wa MBOSSO. Kwa hiyo kuna zile interfere sometimes mtu mnaweza mkamuona katoka kwa mtu fulani akawa akikaa kwenye mic kama hivi anaongea vizuri, lakini akikaa na watu wengine anakanyaga. Taarifa zinamfikia Bigi, ushanielewa? Taarifa zikishafika Bigi naye unajua anaumia, ni binadamu. Unanielewa vizuri? What next? Sasa yeye kuongea ama kumjibu mtu fulani ambaye katoka kwenye mikono yake, hata mimi siwajibugi, hata mimi watu wangu nimekupa mfano, hata mimi kuna watu lakini siwajibu. Sasa mtu kashakuwa tajiri, kashakuwa na hela, anampa tu. Mimi sitaki kuamini kama Baba Levo eti yeye kama yeye Diamond akataze, sio kweli. Yaani ile mimi sio team Diamond. Ile ni mipango, watu wamekaa, bwana sio tumpolomoshe dogo, tulianzishe. Lakini kabla ya wale kufanya vile, sisi tumeyaona tu yale, huku chini kuna kitu huenda labda bwana mdogo aliteleza. Unanielewa? Labda aliteleza, alishalopoka vitu vingi labda kwa watu wakavifikisha kwa bwana mkubwa. Bwana mkubwa sasa kabla hajajibu yeye akamtuma ndo yule mtu ambaye hana noma, kwa sababu Baba Levo mshipa noma ujue hana ujue. Yaani yeye mshipa noma umekata. Bwana kalianzisha afu nisikie dogo atasemaje. Kwa sababu wale watu wana akili nyingi bro. Wale watu wana akili. Diamond ni genius. Umeona kilichokuja kutokea sasa? Diamond kajitoa kwenye makosa.
Anaonekana msafi.
Anaonekana msafi. Umeona nani alizoshusha zile? Kwamba nishafanya 1 2 3. Kwa pale ile ndio ilikuwa target inatakiwa kuwa vile. Lakini amini usiniamini, yapo maneno ambayo bwana mdogo huku chini yapo aliyoyasema ambayo sio kwenye mic. Yapo na yamefika kule. Baada ya kufika kule sasa wale watu wana, yani kuna watu bro, ukitaka upoteze umshambulie Diamond, kwa sababu Diamond analisha watu wengi. Anachukiwa na watu wengi, lakini pia anapendwa na watu. Ndivyo tulivyokuwa sisi ma CEO. Kuna watu leo hii ukinigusa mimi hapa uambii kitu, utapambana nao. Kuna watu ukinigusa mimi oya oya, watafurahia. Kwa hiyo tunapendwa na watu wengi, lakini pia tunachukiwa na watu wengi.
Kuna nyimbo ambazo Diamond alikuwa amezimention pale za MBOSSO, anasema hii nimetunga mimi, nimetunga mimi, nimetunga mimi. Ni wewe ukitazama kwa jicho lako la ndani kabisa, ni kweli nani ambaye anamtungiaga mwenzake? Hebu tuzungumze ukweli sasa. Diamond anamtungia MBOSSO ama MBOSSO anamtungia Diamond?
Baba Levo kasemaje bana? Kasema hivi, MBOSSO akibisha tutashusha tena mkeka mwingine video.
Kika mwingine.
Sasa kama kweli hajaandikiwa au labda alikuwa zile, sababu kuandikiwa ni sababu watu wanashindwa kuelewa zile melody zile, ndio tuna sisi tunaamini kama kaandikiwa. Kwa hiyo kama sio kweli, kama sio kweli, MBOSSO akanushe, aseme watoe ushahidi. Tutaona sasa Simba pale akiwa na anaonesha tena melody melody Na wanaweza. Yaani kama mimi ndo MBOSSO sasa hivi, ninge calm down, ningejishusha, ningefanya tu mitikasi yangu. Asimtafute Diamond kwa sababu kashatoka kwa Diamond. Ila yeye afanye mitikasi yake. Atatoboa kwa sababu mbona MBOSSO ni msanii mzuri, msanii mkubwa, anajua kuandika. Afanye tu mitikasi yake.
Wewe unaamini Diamond na MBOSSO ni maadui?
Sasa uadui hawezi kuwa maadui. Kwa sababu ndio maana nimekuambia, yani
Kwa hili ambalo linaendelea sasa hivi.
sisi masio tunabaki kuwa sisi tu. Uadui wanakuwa nao wao. Diamond ana sababu gani ya kuwa na uadui na MBOSSO? Yaani niambie, hivi kuna dili ambalo Diamond na MBOSSO wanaweza kaligombania? Yaani kampuni ikae hapa saizi, yani bwana tunamtaka MBOSSO au Diamond? Alafu waweke competition. Yaani unaona Diamond anaweza akabachwa na MBOSSO kwenye dili lolote, labda la tangazo, la kitu chochote kile. Ni ngumu, status ya Diamond iko kule. Yaani kama Diamond anastahili sehemu kulipwa B, MBOSSO atalipwa milioni 200, milioni 300.
Tumalizie hili la Diamond na MBOSSO na wengine, tuje kwenye kampuni yako. La mwisho ni kwamba wakati vuguvugu la Diamond na MBOSSO linatokea, kuna baadhi ya wasanii walikuwa wametoa kazi zao. Tukiachana na yule Lavalava ambaye ametoa EP yake, kuna Harmonize alikuwa ametoa Lala na mwanadada yule Abigail, alafu kuna Mario alikuwa ametoa Dunia. Watu wakasema kwamba Haya yote yanaendelea kwa Diamond na MBOSSO ni makubaliano ambao wameyafanya ili kuwadidimiza hawa wasanii wengine wasisikike, kwa maana kwamba Harmonize nyimbo yake isisikike, Yalala, Marioo nyimbo yake ya Dunia isisikike, ili wabaki wao, wabaki Diamond, wabaki na MBOSSO, ni watu ambao wametoka kwenye nyumba moja. Wewe unaamini Diamond anaweza kawa na fitina hiyo, kila siku asikike yeye, hawa wengine wasisikike? Na ni kweli nyimbo ya Marioo na Harmonize haijasikika?
Mimi sasa hivi nilikuwa kwenye gari nilikuwa nasikiliza nyimbo ya Dunia ya Marioo. Sio kweli. Kitu kizuri kitasikilizwa, kitu kizuri kitapendwa. Alafu kwa nini Diamond? Watu wameishiwa tu creativity bobu, wanasingizia tu. Yaani wewe kweli wewe uache kusikiza nyimbo nzuri kwa sababu ya kiki ya Diamond na MBOSSO? Yaani wewe unaweza, ni kweli hii test nzuri, hii nyimbo nzuri, nyimbo kali. Kwa sababu sisi tunafuatilia muziki, unajua hata masuala ya kiki muda wa kufuatilia hatuna. Sema kwa sababu tupo kwenye mitandao tunaona, kwa hiyo tunajua kwamba kinachoendelea. Lakini kabisa mtu mwenye utimamu wako huwezi eti kusema bwana hii nyimbo kali niache kuisikiliza kwa sababu ya bifu la MBOSSO. Hamna. Hamna mambo hayo. Sasa hivi watu washabadilika. Ndio maana narudia tena, Diamond wewe unavyomuona kwa ukubwa wake, ana sababu ya kufanya kiki hizo. Mbona huko Diamond alikuwa anafanyaga michezo hiyo zamani, sijui kuwa na Wema, sijui madrama drama, mbona kitambo kashafanyaga au umesahau bro? Muda yani huko kashapita. Kwa Diamond ni mwingi wa kunyamaza, hata sijui kwa nini kwenye hili kaongea. Watu wanamchokonoa we, wasanii wakubwa wanamfuatilia we. Mwamba yani ni bingwa wa kunyamaza. Bingwa kabisa yani yule. Mimi naona gada mshikaji mimi ananifundisha vitu vingi sana. Mimi sifanye muziki lakini kwa karia yake, soling zake vitu vingi sana ananifundisha. Diamond ni bingwa wa kunyamaza. Bingwa kweli kweli, yani bingwa wa kunyamaza, aongeaji. Yani kwenye media hivi anajua kama haya. Yeye akiongea ni kiki. Yeye akiongea wewe umeondoka, kwa hiyo yeye hataki kukupa safari. Tungesema Diamond awajibu watu wote, bro, kila mtu sasa hivi angekuwa star.
Ndio.
Kila mtu sasa hivi angekuwa maarufu. Sababu kila mtu ndo target yake pale. Kila mtu amtie singi Diamond ili atembee. Kila mtu amtie nani singi Diamond ili aondoke. Kwa hiyo Diamond angesema ajibu watu wote, wewe bro, kuna watu wangepata hela kupitia Diamond mwanangu.
Bwana, Mr. House Building Solution, ndio maana sasa hivi kama una masuala mazima ya uuzaji ramani, kuna kipindi kama ulikuwa umesimama au
Bize zilikuwa nyingi, lakini sasa hivi tumerudi tena, nafasi zipo, tumeongeza teamwork ya watu kwa ajili ya kuweza kupambana na maramani, sababu ramani zinanizidi, sichori mimi. Kuna mtu wangu pia ambaye namtumia yeye, sometimes anaweka zile soft touch nini nini nini, plan, vipimo. Mimi nikija naambia hapa decoration tufanye hivi tufanye. Kwa hiyo mwanzo mambo yalikuwa mengi, lakini sasa hivi tumerudi tena, maramani ya kutosha. Unahitaji ramani, mambo ni mengi sana. Hapa kuna mafaili ya watu mengi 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 mno. Unaona mambo ya hizi zote ramani za watu hizi, hizi apartment hizi.
ramani za watu.
Kwa mambo ni mengi sana. Unataka ramani, unahitaji kufanyiwa renovation ya nyumba yako, unahitaji kujengewa nyumba from the scratch mpaka finishing. Wewe mwenye maproject yapo kibao.
Nitamani nikuulize hilo swali. Mnaanza huduma gani mnaitoa mtu anapokuwa na kiwanja? Mnauza kiwanja, mtu aje na kiwanja chake, mnamjengea masuala ya ramani, yani general hadi nyumba inakamilika. Ninyi huwa mnafanya nini na nini baba?
Sisi uwe na kiwanja, tukishakuwa na kiwanja tukabidhi kiwanja. Tunakuja kupima, nakuja mimi mwenyewe Mr. House, napima eneo lako, na kama kuna cha kukushauri na kushauri kwamba eneo lako linakaa nyumba ya vyumba vingapi, nyumba ya ukubwa gani, nyumba ya namna gani. Baada ya hapo tunakuchorea ramani kulingana na proposal yako. Bwana, mimi nataka mikato ya ndani ipo iwe hivi, this and this and this, tunakuchorea ramani. Baada ya hapo tunakupa BOQ kwa maana ya bill of quantity, zile gharama za ujenzi. Tukikupa gharama za ujenzi, tunakupa na gharama za labor charge kwa maana pesa ya ufundi. Kwa utachagua wewe kwamba tusimamie kama kampuni kazi yako yote, unatoa tu fungu au unanunua material, sisi tunatulipa labor charge. Kwa walio nje, kwa sababu wateja wangu karibu 80% wengi wako Ulaya, wengine wako Dubai, wengine wako China, wengine wapo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wale mara nyingi nasimamia project zao. Yaani wanatuma hela, bwana project yako mpaka tulipokubaliana ina cost kiasi kadhaa, anatuma mzigo kama milioni 10, milioni 20 kulingana na tulichokubaliana. Basi tuna perform mpaka kwenye kile kiwango cha kazi yake, tunamalizana naye.
Swala la hati hujazungumzia.
Swala la hati,
Nyinyi mnashughulika kumtengenezea mtu hati ya nyumba kwa yule ambaye yupo nje ama inakuwaje?
sisi hatudili na viwanja kabisa.
Hati ya nyumba mara baada ya kukamilika au hati ya nyumba ni kiwanja tofauti?
Hati ya nyumba inapatikana kwenye atakapofanya manunuzi ya Kiwanja. Ndo kule ndo anapata hati ya nyumba. Kwa hiyo ni yeye na mtu ambaye amemuuzia kiwanja. Japo mwakani tunafikiria kuingia kwenye masuala ya real estate, yani masuala ya sisi sasa kuuza viwanja. Ina maana tutakuwa tuna huduma ya kukuuzia kiwanja na kukujengea.
Unapata hayo maombi ya watu kuwa wanahitaji viwanja wakiwa wanajengea
Wengi wengi, na ndio maana nimesema mwakani tutaanza hiyo project. Tutakuwa tunanunua maeneo sehemu mbalimbali, kwa wateja zetu watakuwa wanapata kiwanja kutoka kwetu, watakuwa wanapata nyumba kutoka kwetu pamoja na ramani.
na ramani. Umezungumzia swala la gharama hapo, vile ambavyo mnaendesha ofisi zenu, vile ambavyo mnaendesha kazi zenu, ni watu ambao mnaonekana kama high class fulani. Mafundi wachache sana kuwa na mitandao ya kijamii, Instagram, TikTok, Facebook, YouTube ni wachache sana, ukitegemea na aina ya followers na subscribers ambao mnao, mmewazidi watu wengi. Huenda watu wakaogopa hawa Mr. House Building Solutions wanaingilika. Tuwatoe wasiwasi kwa wale ambao walizao ni kama mwenzangu na mimi, wana kiasi kidogo, wanaweza wakajenga kweli kwa vile ambavyo nyinyi mmejibrand.
Sisi mbona tuko very affordable. Sisi yani tuko very affordable, ni wewe tu mwenyewe usituogope. Alafu sisi sasa uzuri na kunong'oneza sasa, si mpaka kukopesha, tunakopesha.
Kopesha nyumba.
Tunakopesha, yani unaweza ukaja na hela kidogo kwenye ujenzi, alafu sisi tukasimamia show, alafu ukawa unatuingizia hela yetu, lakini unaanza na kianzio. Nyumba ya milioni 10 bwana na milioni 7. Hakuna nyumba ya milioni 10 ikaisha, lakini bwana labda nataka nijenge mpaka boma labda kwa milioni 16. Bwana mimi ninatanguliza milioni 10, hii milioni 6 naomba mnistiri niwe naingiza kidogo kidogo. Inawezekana. Ndio favor ambayo tunaitoa.
Ile changamoto ilikuwa inapigwa sana kelele kwa watu wanapiga simu sana afu pokelewi. Siku hizi vipi?
Haipo hiyo, kwa sababu sasa hivi kidogo tunajitahidi kwamba tunajitahidi. Yaani unajua huduma hii naitoa kwa watu wengi na watu wameipokea, nashukuru alhamdulillah. Yaani nimepokelewa vizuri. Na mapokeo ni kwa sababu ya uaminifu. Kwa hiyo simu lazima ziwe nyingi. Kwa sasa hivi najitahidi kidogo ku maintain ile hali ya kupokea simu.
Comment zile huwa unajibu YouTube kule, naonaga na comment tunauliza.
YouTube sijibu. Wewe unaelewa masuala ya YouTube. YouTube kujibu maana yake mtu akishajua email yangu, sababu nikimjibu maana yake email yangu itasoma kwake. Kwa hiyo kuna mahackers, kuna maadui zetu. Kwa mimi email yangu, mimi hata mteja ninayechat naye kwenye email, sio ile email ya YouTube.
Yenyewe.
Nakuwa na email nyingine kulinda, kwa sababu kwenye mipango hii nadhani unaelewa, wewe naye ni YouTuber, anajua ni YouTuber mzuri, unajua. Kwa hiyo kumuonyesha mtu email yako ni kosa. Anaweza akakuwa akahaka.
Sasa tumalizie. Kama kuna kitu chochote ambacho nilisahau kukuuliza, ungewish uzungumze na wateja wako, unaweza ukawaambia, lakini mwisho kabisa usisahau kuambia mitandao ya kijamii ambayo kwa sasa inapatikana kampuni yako.
Mimi sana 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 YouTube. YouTube naitwa Sanuka Media. Kwa nini Sanuka Media? Kwa sababu nilivyoanza nilikuwa nawasanua watu kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Lakini na Instagram ambao ni Mr naweka underscore alafu house decoration.
Kwa nini tusibadilishe YouTube tuje Mr. House Decoration?
Kwa sababu mimi sipendi, unajua hata logo nilivyotaka kutengeneza logo yangu hii nilisema nataka nitengeneze kitu cha kudumu. Mimi sipendi ndio hiyo tunarudi sasa kwenye original. Sisi watu ambao ni ma CEO tukifanya jambo letu basi linakuwa ni la kudumu. Ukibadilisha maana yake kuna watu unawachanganya sasa. Kwa ndio maana kwenye kile kitu changu nafanya kitu lakini pia nafanya for the future. Yaani kwamba sio leo, yani hichi kitu kiishi. Mimi sitokuja kubadilisha logo. Logo yangu ndio hiyo hiyo. Sababu ukibadilisha tu logo maana yake umebadilisha tena na watu wako. Watu unawachanganya. Kwa hiyo ili hudumu unatakiwa kukaa kwenye sehemu ambayo utengeneze product ambayo au kitu ambacho kitadumu pia. Usiwe mtu wa kuhangaika. Kwa hiyo Sanuka iache itakuwa Sanuka hivyo hivyo. Ndio maana huku kwengine sasa kote ni Mr House Building Solution. Mr House Building Solution. TikTok pamoja na Instagram.
Chochote cha mwisho ambacho labda sijazungumza mimi ungetamani ushare na Watanzania?
Vijana tutufanye kazi, tuache unafiki, tuache miosho miosho. Sasa hivi hela imekuwa ngumu lakini ipo. Kwa tu focus, tuwaheshimu watu ambao wanatutoa matopeni. Yaani watu ambao wanatutoa huku from the scratch, tuwaheshimu. Tukiwaheshimu ndo bless. Ujanja ujanja tuache.
Bana, nashukuru sana mzee.
Poa, haina noma.
Bana, nilikuwa ni mazungumzo na ndugu yangu hapo Mr. House Building Solutions, mmoja kati ya vijana ambao wameamua kutafuta riziki zao kwenye moja na mbili ya ujenzi, kama vile ambavyo nimekuambia kwa sasa wanauza ramani, wanashauri maeneo husika ya kujenga sambamba na kujenga. Hapo kwa baadaye watakuja kuuza na viwanja. Mengi tumezungumza, kubwa zaidi ni kuhusiana na kazi zao ambazo wamekuwa wakizifanya kila kukicha, na lingine ni kuhusiana na Mmoja kati ya watu ambao alishawahi kufanya nao kazi miaka 10 iliyopita, Diamond Platnumz, kwa hili ambalo linaendelea sasa hivi, Diamond na MBOSSO na Lavalava na wengine wengi. Amezungumza ya kwake, ameshauri kile ambacho yeye anaamini ni sahihi kwa upande wake. Lakini na wewe una nafasi ya kuweza kuongea kile ambacho unaamini ni sahihi kwa upande wako. Nenda kwenye comment hapo tuambie hiki ambacho Mr. House amekizungumza mimi nimeridhika nacho, lakini hiki ambacho Mr. House amekizungumza mimi sijaridhika nacho. Tuambie kwenye comment na ikibidi tutakuja kuijibu comment yako. Mwisho kabisa nikwambie usisahau kumfollow kunako mitandao yake ya kijamii. Anaitwa Sanuka Media kunako YouTube, lakini Mr. House Building Solution kunako Instagram pamoja na TikTok. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, basi usisahau kusubscribe. Thanks for watching.